Akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa uwanja wa ndege uliopo Musoma mjini mkoani Mara, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amesema kukamilika kwa uwanja huo utarahisisha uingiaji wa watalii kutoka nje ya nchi pamoja na kufika kwa urahisi katika hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Lakini ndege nyingi zilikuwa zina hofu kutua hapa kwa sababu ya ubora wake. Maamuzi ya serikali kupitia wizara na kiongozi wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuridhia kutoa fedha awamu zote ili uwanja ujengwe ni maamuzi ambayo tunapaswa kuyaunga mkono na kuyafurahia. Uwanja huu sasa utaleta fursa kwa wananchi wa mkoa huu na wilaya zake, kwa sababu tumepoteza fursa moja muhimu sana kwa miaka mingi ya kuleta watalii moja kwa moja kwenye mkoa unaomiliki Serengeti yenyewe.
Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile pamoja na meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Mara wamesema ujenzi huo unaendelea kwa kasi na viwango vilivyopimwa ili kumalizika kwa wakati.
Wanahitaji kusafirisha bidhaa mbalimbali kama vile pengine madini, wanahitaji kuja kwenye hifadhi kule Serengeti, hivyo lazima uwanja wa ndege ukamilike. Na furaha kwa niaba ya waziri wetu kuwajulisha wananchi kupitia kijiji hiki cha Bwai, wananchi wa mkoa wa Mara, kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameidhinisha fedha na ujenzi unaendelea na sio muda mrefu pengine utakamilika. Tumeshavuka 50% ya utekelezaji. Hii ni habari njema, jiandaeni kutumia fursa ya kusafiri kwa njia ya ndege, kwa sababu ndege mbalimbali zitakuja hapa.
Ujenzi wa njia ya kiwanja yani peripheral road, ununuzi na usimikaji wa vifaa vya kuongozea ndege, ujenzi wa jengo la kuzalisha umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa ujenzi wa ukarabati wa mradi huu umefikia 55%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umetoa jumla ya ajira 165. Kati ya ajira hizo ajira 147 sawa na 89% zimetolewa kwa Watanzania.
Ni shughuli ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa hapa manispaa ya Musoma mkoani Mara, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim ameweka jiwe la msingi kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaendelea na kukamilika kwa wakati. Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Kihenzile naye alikuwepo katika uzinduzi huu wa upanuzi wa uwanja wa ndege hapa manispaa ya Musoma. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa ndege manispaa ya Musoma mkoani Mara, Sitatuma wa Zaibi.